Nichukue fursa hii kushukuru uongozi Secretariat ya TEC kwa kunialika na kuona nafaa kuwa hapa kwenye semina yao hii elekezi juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19 kama mgeni rasmi nikiwa kwenye eneo hili pia kama mkuu wa wilaya. Kwanza nawapongeza kwa hatua hii, wao kama viongozi wa dini wamechukua hatua ya mbele zaidi, wamejikusanya wao, wameona kwamba wanahitaji kupata uelewa pamoja na wameona washirikishe serikali. Na sisi kama serikali kikubwa tulichofanya leo hii ni kuja kwanza kuunga mkono jitihada na juhudi ambazo wanazifanya katika kuungana na serikali dhidi ya mapambano ya Uviko 19. Na sisi serikali tumeelezea kwa mara nyingine tena maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, wizara yetu ya afya imetoa. Miongozo imetoka mingi, na sisi kama serikali ambao tuna wajibu wetu ni kusimamia, tumerejea ile miongozo ambayo imetolewa na hususan ile ambayo inawahusu hawa viongozi wa dini. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni fursa, jukwaa hili imekuwa ni fursa ya kuweza kuelezea nia ya dhati ya serikali juu ya wananchi wake katika kuwakinga na ugonjwa huu wa Uviko 19. Nini ambacho serikali ya wilaya ya Temeke inafanya? Sisi nikitoka hapa pia nitakutana na viongozi wa dini mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke na tutapeana pia uelewa pamoja. Tutakuwa na wataalamu wetu wa afya, lakini pia tumeelekeza vyombo vya dola sasa kufanya operation maalum, na haya ni maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya operation maalum kuhakikisha yale ambayo yameelekezwa yanatekelezwa na kusimamiwa na wananchi wote katika maeneo mbalimbali, hususan kwenye vyombo vya usafiri. Mkuu wa mkoa ametoa maelekezo vyombo vya usafiri, LATRA lazima asimamie, RTO lazima asimamie level seats. Bado tumeona kuna changamoto. Kwa hiyo tutaendelea kusisitiza kutoa elimu, lakini pia kusimamia miongozo ambayo tumepewa ili wananchi waelewe hili ambalo haya ambayo tunayasema ni kwa manufaa yao wao wenyewe. Hapa nimeelezea, tumepewa maelekezo, na kutoka hapa pia tuna kikao kingine na kamati ya usalama kuweza kuambiana sasa ni mbinu gani tutatumia kusimamia maelekezo ambayo yametolewa. Na kwa mfano hiyo issue ya level 6 ni maelekezo haya ni hususan kwa RTO, DTO kuingia mtaani kusimamia, lakini pia manispaa kuendelea kutoa elimu kupitia watendaji wake mbalimbali katika ngazi zote, kusisitizia wananchi umuhimu wa kuzingatia miongozo yote ambayo imetolewa, kwa sababu mwisho wa siku mapambano haya ambayo tunapambana nayo tunafanya hivi kwa ajili ya kulinda wananchi wote. Kwa hiyo sisi kikubwa tutasimamia maelekezo ambayo yametolewa, miongozo ambayo imetolewa, lakini pia tutaendelea kutoa elimu. Maana tunaamini mtu akipata elimu sahihi itamsaidia kufanya maamuzi sahihi, itampa taarifa na kumfanya awe na maarifa katika kufanya maamuzi ambayo ni sahihi juu ya mustakabali wa afya yake. Na nyinyi mna mahitaji maalum, na uzuri hapa tuko na mtu kutoka idara yetu ya afya, nadhani ataweza kuelezea vizuri zaidi jinsi gani ambavyo wamejipanga kusaidia watu wenye ulemavu kupata elimu na kuweza kujikinga na ugonjwa huu.